Yona 3:1-10. Na watangulie kusoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukahubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata yeye aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akaagiza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake, kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu. Naam, na wageuke kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kughairi na kuiacha hasira yake kali, ili msiangamizwe? Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya, basi Mungu akaghairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende. Na kila mwenye pumzi aseme. Tunaitwa kutii neno la Mungu na kuwa watu wa toba, ili Mungu apendezwe nasi na atutumie katika kazi yake. Tunaitwa kuwa watu watii kwa neno la Mungu na kuwa watu wa toba, ili Mungu apendezwe nasi atutumie katika kazi yake. Yaani ukishindwa kushika lingine, shika hilo tu, yatosha. Bwana asifiwe. Wapendwa, mwanadamu hawezi kumkwepa Mungu au hawezi kukwepa mpango wa Mungu katika maisha yake. Na hata akijaribu kukwepa hawi salama. Lakini pia mwanadamu hawezi kuzuia mpango wa Mungu usithibitike kwa kadiri ile anayoitaka uthibitike. Akijaribu kuzuia usithibitike, anajikaanga kwa mafuta yake mwenyewe. Mfano, Farao alipowanyima wana wa Israeli kwenda kumwabudu Mungu jangwani, mnajua kilichompata. Alijikuta na mtoto wake wa kwanza ambaye ni yule ambaye angelikuwa mfalme baadaye anakufa. Ni kujaribu kuzuia tu mpango wa Mungu. Wapendwa, habari ya Yona tunaifahamu kutoka Sunday school. Yeye Yona alipewa wajibu wa kwenda kutangaza katika mji wa Ninawi. Lakini kilichomtokea Yona, akawatafakari watu wa Ninawi. Ni mji uliokuwa na utajiri mkubwa, watu walikuwa na elimu kubwa. Nafikiri Yona akajiangalia, mimi na wale watu, mimi ni wapi na wapi? Kwa hiyo Mungu anapomwambia nenda waambie kwamba Ninawi utaangamizwa, Yona akakwepa. Mnajua hiyo habari. Akakwepa, akataka kukimbia sauti ya Mungu asiende Ninawi kwa ajili ya ubinafsi wake. Na mwanzo tumesema ukijaribu kukwepa mpango wa Mungu unajikaanga kwa mafuta yako mwenyewe. Yona hakutaka kwenda. Kwa hiyo tunapata neno moja, hakutii neno la Mungu, si ndio?
Hakumtii Mungu anayemwambia nenda Ninawi. Yeye akakimbilia Tarshishi. Tena akalipa nauli. Kukwepa mpango wa Mungu. Na ikiwa Mungu amesema neno juu yako, juu yangu, juu yetu, alafu tukajaribu kuzuia, tunajiingiza kwenye changamoto sisi wenyewe. Mawimbi ya bahari, si ndio? Unajikuta tu kwenye mawimbi ya bahari kwa namna fulani. Hujui huko unafanya nini, lakini kwa kweli uko kwenye mawimbi. Lakini dhamiri yako itakuwa inakushuhudia kuna jambo la Mungu liko hapa. Kuna neno la Mungu unapaswa kufanya. Kwa kuwa ufanyi, ndio maana uko kwenye mawimbi. Hata sasa kuna watu mko hapa, mko kwenye mawimbi kwa kutokuitii sauti ya Mungu. Nitakupa dawa baadaye. Kumbuka habari ya Sodoma, sio? Dhambi ilifika mbinguni na Mungu akaangamiza Sodoma, akamponya Lutu tu na wale ambao hawakugeuka kuangalia nyuma. Mji huo si tofauti na sasa. Na sasa inawezekana tumevuka viwango. Ukiendelea kusoma habari hii utakuta waliacha habari ya kumwabudu Mungu Jehova Mungu wao, wakaiabudu miungu. Huo ni ukengeufu ambao Mungu hawezi kunyamaza. Yaani kuabudu miungu ni kama vile unasema Mungu hayupo, hajaumba chochote, hana rehema. Na wengine mko hapa ni wakanye, mtaingia kwenye mawimbi kwa sababu ya kuabudu miungu. Ikiwa umeenda kwa mganga, tayari umepinga uweza wa Mungu Jehova. Kwa hiyo una Mungu mwingine unayemwabudu. Ikiwa umepewa dawa yako ya kukulinda sijui kufanyaje, umepinga uweza wa Mungu Jehova. Kwa hiyo unategemea Mungu kwamba huyo Mungu Jehova hawezi, lazima nimsaidie. Kibaya zaidi ni unafiki ulioko kwa Wakristo. Hebu sema unafiki. Unawakuta wako kanisani lakini wana vitu vingine vya kwao. Huo sio unafiki? Wanaimba, wanasifu, lakini wana kitu kingine, dawa nyingine. Mambo ya kusagana, mambo hayo, wakaingia huko. Lakini wakatoa na makafara kuhakikisha tu huyu Mungu hawezi. Wakatoa nini? Makafara. Kwa nini tofauti na leo? Nani ambaye haoni kwenye vyombo vya habari watoto wanavyoibiwa? Si kitu kile kile cha Ninawi hiki cha makafara. Naiba watoto. Na kuna mtu alianza kutabiri tunaingia kwenye mwaka wa uchaguzi, ole wao maalbino na watoto. Sasa sijui maalbino ni ndio wanafanyaje sasa, unawafanyaje sasa? Lakini sasa tunaona haya mambo yapo. Hatujafikia Ninawi na kuzidi. Hatujafikia Ninawi na kuzidi. Je, hatuwezi kufikiri harufu ya dhambi hizi zimefika mbele za Mungu? Bwana asifiwe. Dhambi ya Ninawi ikafika mbele za Mungu, hasira ya Mungu ikawaka. Na ndipo katika mlango wa 3 anamtuma Yona kwenda kutangaza hukumu kuwa baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa, hapata kuwepo rehema. Jambo linaloonekana hapa, Mungu hajamtuma Yona kwenda kutangaza watubu. Aliyesema tubuni ufalme wa Mungu umekaribia ni Yohana na Yesu. Huyu Yona anaambiwa nenda tangaza hukumu. Sijui umeona hapo vizuri. Nenda tangaza, nitaangamiza. Mungu hakuweka rehema hata kidogo katika jambo hilo. Hakuna rehema. Baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa. Ingekuwa afadhali wakati wa gharika. Nani alipiga kelele tubuni? Alipiga kelele aliyetengeneza gharika, tubuni. Lakini huyu ukisoma pale hakuna rehema hata kidogo. Nenda waambie baada ya siku 40 nitaangamiza. Jambo ambalo watu wa Ninawi walifanya ambalo ndilo natamani tulifanye Kingereka. Haleluya. Haleluya. Walilipokea lile neno la Yohana wakalisikiliza. Ninawi itaangamizwa baada ya siku 40, dhambi zenu zimefika mbinguni, zimekuwa harufu mbaya mbele za Mungu, mtaangamizwa hakika.
Hakuna rehema hapo, akwambia tubuni. Watu wa Ninawi wakagundua dhambi yao. Sema wakagundua dhambi yao, na hawakwenda kubishana, waliona ni kweli tuna dhambi. Na walipoona tuna dhambi walianza kutubu. Yaani Yona ni kama alihubiri huku, tuseme hapa wilaya Hai, anahubiri huku Kingereka na huko, hakwenda kwa mfalme. Mfalme akasikia kuna mtu anahubiri hukumu kwamba nchi yako hii baada ya siku 40 itaangamizwa. Najua watu wakaanza kutubu kule. Amen. Wakaona hii Mungu kwa kweli dhambi imetufikia kutosha. Hawakulumbana na Yona, wakaamua kufanya nini? Kutubu. Mungu hupendezwa na moyo wenye toba. Wakatubu. Mfalme akasikia kuna mtu anatangamiza nchi yako itaangamizwa baada ya siku 40. Mfalme aliposikia na yeye akatoka kwenye kiti, Biblia inasema, mmesoma hapo. Na yeye akavaa magunia, akaenda kwenye majivu, akamlilia Mungu. Tena akawaambia tumlilie Mungu, ni nani ajuae kwamba Mungu atarudi aturehemu? Haleluya. Mfalme anatoka kwenye kiti, anafanya toba kwenye majivu. Hebu sema kwenye majivu. Akavaa magunia, Biblia inasema, si umeona hapo? Akavua vazi la kifalme, nguo za zambarau wafalme anavaa na kofia na nini, akaondoa vazi na akatangaza kwa wakuu, tangazeni nchi yangu yote hii watu wafunge na kumlilia Mungu, wavae magunia. Sasa kitu kinachoniogopesha hapo, huyu mfalme alikuwa mkali kweli kutafuta uso wa Mungu. Akasema mtu na mnyama asile chochote, mpaka na ng'ombe, vyote vimlilie nani? Mungu. Umeona hapo vizuri? Mpaka ng'ombe, mbuzi, kondoo na kuku asile kitu chochote. Unauona huo moyo, sio? Unauona huo moyo ni wa toba. Mungu hupendezwa na moyo wenye. Mfalme ameshuka kwenye kiti cha enzi, amekuja kuagiza watu wamlilie Mungu. Viongozi mbalimbali mlioko hapa, wa kisiasa, wa kikanisa, wa kijamii, mkikaa kwenye nafasi zenu kwa kumtegemea Mungu, taifa lote litaokoka. Mnanielewa? Ukikalia kiti mtu mcha Mungu, na mcha Mungu kweli, sio waigizaji, utaokoa taifa. Kilichookoa taifa hili la Ninawi, mji huu wa Ninawi, ni kiongozi wa juu kujua nimemkosa Mungu na watu wangu. Kwa hiyo nitoe amri, agizo, watu wote wafunge, watu na wanyama, tumlilie nani? Mungu. Nani ajuaye kwamba Mungu hatagairi? Walipoona wamegairi, wapendwa, alipoona mioyo yao ya toba ya kweli ndani yao, Mungu akagairi kile alichotaka kukifanya. Hakuchoma tena ule mji, akaurehemu. Sema haleluya.